Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, ikiwa leo ni Jumatatu Julai 16, 2018, ni siku moja tu baada ya kupatikana kwa bingwa wa kombe la dunia katika fainali zilizomalizika jana nchini Urusi. Nitakupitisha katika magazeti yaliyotufikia katika meza yetu asubuhi hii ya leo ili uweze kujua ni yapi yaliyojiri, ikiwa ni pamoja na hilo la michezo, lakini habari nyingine za hapa ndani. Mtakuwa nami Margaret Chambiri, karibu. Mtazamaji wa NEC TV, kama ilivyo ada, nitaanza kupitisha katika magazeti nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa katika gazeti hili inahusu matokeo kidato cha sita. Habari inasema Jangwani yamsononesha Waziri Ndalichako. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli atengua DC Kahama, ateua mpya. Habari nyingine ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa, anasema watumishi acheni urasimu. Lakini pia kuna habari picha katika gazeti hili ikimwonyesha Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama akisalimiana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa wakati akitambulishwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga ambaye yuko katika picha hii kwa viongozi wa mkoa huo alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA akitokea hifadhi ya taifa ya Serengeti akiwa na familia yake kabla ya kuondoka kuelekea Afrika Kusini kwenye maadhimisho ya miaka 100 ya Nelson Mandela. Obama alikuwa nchini kwa siku 8 kwa mapumziko na familia yake. Ni habari katika gazeti Habari Leo. Gazeti Mtanzania, siku 8 za Obama Serengeti, asema utalii umemfumbua macho, aahidi kuleta watalii wengi. Habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Augustine Mahiga akimkabidhi zawadi rais mstaafu Obama. Lakini pia kuna habari hapa ikionyesha FIFA World Cup Finals 2018, ikionyesha hapa mabingwa ambao ni Ufaransa. Habari inasema Ufaransa mfalme wa dunia. Hizi ni habari katika gazeti Mtanzania. Gazeti Mwananchi, habari kubwa, joto la uchaguzi wa marudio limepanda. CCM ya tamba kata 12, Chadema na ACT Wazalendo walia rafu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema DC atimuliwa kazi akiwa ziarani na waziri mkuu. Lakini pia hapa kuna habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Nkuru baada ya kuwasili kwenye viwanja vya ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kahama kuzungumza na watumishi wa umma jana ni katika mkoa wa Shinyanga, ambapo hapa pia kuna mkuu wa mkoa huo Zainab Telack, ambapo habari inasema zaidi kuwa uteuzi wa mkuu huyo wa wilaya ulitenguliwa na Rais John Magufuli muda mfupi baada ya tukio hilo. Hili ni gazeti Mwananchi. Gazeti la Uhuru, Obama akamilisha ziara ya siku 8 Serengeti. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Operation Sangara yavuna shilingi bilioni 17.7. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Comrade Song Tao awasili nchini. Huyu ni waziri wa mambo ya nje. Habari inasema waziri wa mambo ya nje wa chama cha kikomunisti cha China CPC ambaye amewasili nchini jana kuhudhuria mkutano wa dunia wa vyama vya siasa utakaofanyika kesho na kesho kutwa hapa nchini. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna habari nyingine ni habari picha hapa ikimwonyesha rais mstaafu, ni ile ile ya Barack Obama. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, mgombea aliyehamia CCM ya mkuta makubwa, anusurika nyumba yake ikichomwa usiku mnene. Habari inapatikana ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari picha ile ile ya Rais Obama akisalimiana na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ufaransa kujenga viwanda 15 nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti The Citizen, habari kubwa inasema Marekani Ni chanzo kikuu cha utalii kwa Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, ni habari picha ikionyesha ikisema hongera mabingwa ni Ufaransa ya rejea kileleni katika baada ya kushinda kombe la dunia la FIFA 2018. Na gazeti hili pia limepambwa kwa picha ikionyesha wachezaji wa timu ya Ufaransa. Ni gazeti The Citizen. Gazeti Daily News, habari kubwa inasema Serengeti yaifurahisha familia ya Obama. Waziri huyo wa zamani wa Marekani aahidi kuwa kunadi vivutio vya utalii vinavyopatikana nchini huko nchini Marekani. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema mahakama ya rufaa yafuta hukumu iliyokuwa imetolewa na Mahakama Kuu kuhusiana na ufukwe wa Koko. Hili ni gazeti la Daily News. Gazeti The Guardian, Tanzania kunufaika na kuingia kwa wingi kwa wawekezaji kutoka Ufaransa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema waziri afuta zuio kwa nyavu zinazoagizwa kutoka nje. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema mapigano ya kikabila mapya yazuka ni kuhusiana na ardhi katika wilaya ya Tarime. Ni gazeti The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa ufupi kwa yale yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo. Kama ambavyo nilikwambia, habari nyingi za michezo leo zinatawala na habari ya fainali za ubingwa wa kombe la FIFA la dunia. Lakini katika gazeti la Guardian habari kubwa hapa inasema ni wakimbiaji wa Tanzania wa vijana hawa waondoka kwa ajili ya michuano ya vijana itakayofanyika huko Algeria. Lakini pia kuna habari nyingine inasema pia mkimbiaji huyu ni raia wa Tanzania, mwanariadha ashinda mbio za Majimaji Selebuka. Ni habari ya michezo katika gazeti la The Guardian. Gazeti Daily News, habari inasema Yanga kuikosa mechi ya majaribio dhidi ya Gor Mahia. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Simba yavunja ukimya, ni kuhusiana na Okwi, Boko na Kichuya. Hii ni habari za michezo katika gazeti la Daily News. Gazeti The Citizen, mambo ambayo tumejifunza kutokana na fainali za kombe la dunia yameelezwa katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha mashabiki wakiwa wamembeba juu ni kocha wa timu ya Ufaransa ambayo imenyakua ubingwa wa kombe la dunia. Gazeti la Nipashe michezo, Southgate aitoa England 5 bora. Lakini pia habari ndogo katika habari inasema aiweka nafasi ya 10 huku akiahidi kuendeleza ushindani. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine inasema Yanga yaifuata Gor Mahia kinyonge. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, Ufaransa bingwa yavuta bilioni 83.6, mvua yatia baraka uwanjani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema wawili Yanga wagoma kuifuata Gor Mahia. Habari nyingine Simba Mtibwa kuvaana ugenini. Habari katika gazeti la Mwananchi michezo inasema Ufaransa ndio mabingwa, na hii ndio habari kubwa pekee iliyotawala katika gazeti hili ni kuhusiana na kombe la dunia. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania, Ufaransa mfalme mpya duniani. Hili na hii pia ni habari kubwa katika gazeti hili la Mtanzania. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nihitimishe kwa habari katika gazeti la Habari Leo michezo. Habari kubwa ni Ufaransa mabingwa wa dunia 2018. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha wachezaji wa timu ya Ufaransa mabingwa wa kombe la dunia 2018.
Wakiwa katika shamra shamra kuhusiana na tukio hilo. Habari picha hapa inasema ni FIFA World Cup Final 2018. Mtazamaji wa NET TV, ni habari katika gazeti la Habari Leo michezo, na hadi hapo ndio nafika mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi hii ya leo. Nikutakie Jumatatu njema.